All right, and we get to start off with our first artist right here on Entertainment Thursday. Good morning, Kenya. And his name is Clean.
K White Clean.
Yes, Kwhite Clin. Yani mweupe na bado nyeupe na bado yani safi. Pamba ni safi, ni nyeupe.
Eh, rada ni safi, rada ni safi.
K White Clean. Kwhite Clin, welcome to the show. Tueleze hiyo jina Kwhite Clin. How did you come up with the name?
Okay, first of all K inasimamia Kevo, mi ni Kevin. Alafu white, mi napenda white, napenda ni vitu safi yani. Mi ni msa napenda peace pia. Hiyo ndo saa inaleta hiyo Kwhite Clin hapo.
I hear you. So sasa ukitueleza the kind of music that you do, nasikia it's rap. Just tell me more about the genres that you do.
Eh.
All right. So tulikuwa tuna celebrate Thanksgiving leo. Just maybe just to get you into it. Wewe, what are you most thankful for? As we almost come to the close of the year.
Okay. First of all nda appreciate sana na ndashukuru sana cause imekuwa time poa sana. Cause pale hivyo nilikuwa nimebonga na mafans wangu nikawashow leo na kamkushukuru sana wala wamekuwa na mimi mpaka saa hizi cause tunafunga mwaka by the way. So naweza sema leo pia mimi nataka tu ku thanks give wale wase wote wamekuwa na mimi throughout this year mpaka pale nimefika saa hii.
And most of the time unaweza sema like umekuwa kwa industry for how long maybe?
Okay, music officially nimeanza 2016. So up to now tunaweza sema ni miaka ngapi?
Around 8 years.
8 years
Yeah.
Yeah.
kwa game.
Wow.
Yeah. Hiyo imekuwaje hiyo journey yako from 2016 to now, to date when we're in 2024?
Naweza sema journey yangu kumekuwa na hizo ma challenges, lakini unajua kuna naweza sema kuna zile disadvantage na advantages. But for me by my side naweza sema advantages zimekuwa kibao sana through my journey of music up to now.
Yeah. What do you love most about being an artist?
Being an artist, unajua hii ni kitu imekuwa kwa damu kuanzia utotoni. So napenda mziki juu mziki mostly tuseme kama mziki yangu mi ni ile kama hip hop for example. Naidu juu niko na message naletea wale wanasemanga msanii kioo cha jamii. So through music, through like hip hop yangu mi nikifanyanga, ukisikiza vizuri ni zile message zinafanyika pale mtaani tunazileta wase wasikize, that is. So naweza sema nimependa mziki juu ya kuletea wase message fit yani.
Tuongee kuhusu Hakuna Kudoro.
Yeah.
Hakuna kulala yani.
Hakuna kulala.
Tell me about the whole idea behind Hakuna Kudoro.
Okay. Kuna boy wangu sijakuja naye anajiita Lentila. Okay, mimi nimekuwa nikifanyanga masaifa hizo ma freestyle pale mtaani. So tulikuwa tunasikiza ma crank nini nini. Tukaanza kudunda na beat nini nini, unaona sasa hiyo hakuna kudora ikakuja. Nikamwambia manzee hii kazi hii hakuna kudora hakuna kulala, hebu tukama up na hii idea. Juu saa hizi pale imefika, unajua ilikuwa ni ile time ya COVID by then ndo hii sasa hii kitu ilifanya ni come up na hii kitu kabisa. Unajua time ya COVID kulikuwa hakuna job, kama ulikuwa unafanya kazi kwa ofisi, kama wewe ni artist ulikuwa unaenda ma event, hakuna hizo ma event. So inabidi tunatokelezea tunasema juu saa hizi kuna mneti, manze tusidoze. Hata kama ni usiku manze, tusidoze manze. Unaenda tupige shughuli hivyo hivyo. Sasa ndo nikasema hakuna kudora, acha tuimize wasee manze, msee asidoze ati juu ati hakuna wera hakuna nini, twende nayo nayo.
Oh, interesting. So ilikuwa hiyo time ya COVID-19. So it was just telling people, yes, hakuna kwenda huku kwenda huku, but usilale, tafuta kitu yenye unaweza fanya. So for you it was music.
Exactly.
So you decided mi nitaendelea tu kutoa ngoma, hakuna kudoro.
Hivyo sasa.
Oh, that's really, really nice. That's amazing. So unaweza sema lyrics zako ukiandika mara nyingi zinakuanga inspired na nini?
Na vitu zina happen mtaa. Alafu venye napenda music pia naileta tu hivyo nazicombine.
Okay. Are you looking to maybe do any collaborations in the future that we should know about?
Mostly na preferanga kudu kazi kimimi, kujileta kimimi, unajua na try ku brand label yangu yani. So napendanga mostly niki have kufanya kimimi, but hizo makolabo pia kama zitakuwa tutazifanya tu. But si ati niko na ile taki sana kufanya makolabo.
Yeah.
Nataka tu nikam tu kimimi tu hivyo tu.
So saizi wewe kimsanii you're working more on singles, not collaborations. Unataka ufanye ya kivyako kwanza.
Masingle tu.
Yeah, reason ya hiyo?
Reason ya hiyo ni na try ku push brand yangu.
Okay.
Na try ku push brand yangu wasa wanijue kama Kwhite Clin, brand yangu hiyo design.
And talking on collabos, I hope umesikia like this genre inaitwa Arbantone.
Eh.
What is your take on Arbantone? And maybe kama tuna expect any Arbantone song from you or something else from that.
Okay, Arbantone kama kuna wasanii wenye wanaweza taka tudu nao kazi pia, unajua venye tu nimesema tu, mi si ati niko side moja. Kama ni hizo Arbantone mi niko fiti, tutadunda tu nayo. Kama kuna msanii pia atasema, "Hey, manze Kwhite manze tu naona unaweza fit hapa," tutafanya tu.
So hauchagui?
Mi sichagui.
Yeah.
Juu mi ni artist, mi ni talented, mi tutaenda nayo.
Yeah. But I think Unique alikuwa anauliza just nini yako, like view yako ya Arbantone. Kama maoni yako tu ya Arbantone.
Oh, maoni yangu ya Arbantone. Okay, maoni yangu ya Arbantone, unajua nimesikia wasee wakibonga Arbantone artist ni walezi. By the way, ukiangalia in real sense, by them artist mimi naweza sema side moja wanafaa kufanya kitu. Juu tukiangalia, tukianzia vida za Arbantone, tukiangalia mostly, unajua mimi najaribu kuangalia outside, tukicheki vida za Naija, hizo vida ni sharp. So mimi na try ile kidogo niko naona na try ku work hard nifike ile point. Tukiangalia video za Arbantone kidogo ziko down. Na si wasiwasi sema ati mimi ni mbaya, kidogo ziko down.
Maoni inakubalika, maoni inakubalika.
Maoni ni yako.
Alafu maproducer pia wenye wana produce yao saizi mangoma pia ni walezi, wanatumia beats zenye zile zilisha happen. Sasa mimi naweza sema Arbantone kidogo kama tutaifanya kitu yetu ikuwe ni original, but ikuwe ni hiyo genre kama ile ya genge ile hiyo time ya kina Jua Kali ikuwe ni yetu sasa, wajue side yetu sasa.
Okay, those are your views.
But I think the reason why they what I call Arbantone ni ndio wakitoa hiyo issue ya ku deal na all songs haitaita Arbantone. Itakuwa another genre.
Hiyo ndo style yake kutumia nini beats za
Hiyo ndo style ya
Za
kitambo.
beats za kitambo. So that's the
kitambo.
So si ati ni producer wako lazy.
style. Si ni producer wako lazy, but ni vile tu ni style tu. Unaona?
Yeah, wanataka kutumia hiyo. But
Lakini hata kama ni style, tuseme for example tunataka, unajua for now as an artist tunafaa kuangalia kuna zile awards zenye tunafaa kuchukua, si ni kweli? Lakini wakiangalia sasa huyu artist anatoka Kenya, wanaangalia huyu msee amekam na hii ngoma, tuseme kama for example hiyo beat ya Shaggy, Church Heathen. Unajua wakienda kuangalia kwa system wanapata hii ngoma ilikuwa ni ya Jamaica, wametumia tu beat. Sasa unajua hiyo itatunyang'anya point za kuchukua ile kama ni ile award fulani.
Award.
Unaona sasa.
Yeah, I get your point. Na kuget kabisa kabisa. But anyway, okay, we are supposed to take a break. So wacha tuchukue break alafu turudi tumalize. Let's take a break. And we are back with Kwhite Clin. Kwhite Clin yeye amesema mambo yake na Arbantone, yeye ana feel hata anafanya hivi. Jaona. But anyway, according to him, like doing Arbantone as a genre is not really giving us an identity. Kwa sababu anasema tunatumia tu vitu za wenyewe. But anywho, that's your opinion. You have a new song. Tell me about the new song.
Okay, niko na brand new jam. Inajita Bagi Bagi. Hii ndo nataka leo ni wachilie hapa hivi. Alafu before tuachilie Bagi Bagi, pia ningependa tu kuinform wasee mafans wangu wa Chelsea kuna kazi mpya Dancehall ina come through. That is next week.
Hii ni ya mafans wa Chelsea pekee.
Si
Sisi wa Manchester United ama si Chelsea football team?
hii ni ya Chelsea manze.
Okay.
Ita come through soon. So wacha for now ni drop hii Bagi Bagi hasa hapa.
All right. So tell me about Bagi Bagi kabla tuicheze.
Oh, Bagi Bagi nilikam through nayo juu wasee nimecheki siku hizi manze Bagi Bagi ndio iko kwa street majenzi pale hivyo. Hiyo ilikuwa ni drip ya back to back, tukicheki macrank wasee walikuwa wanapiga hizo drip bagi bagi. So nika come through nikasema hii ngoma wacha nilete kama ngoma venye tu nilikishow mimi muziki yangu naifanya nikitoa zile vitu ziko mtaa nikizileta. Sasa hizi unacheki maboys mtaani na mabagi unit. So mimi nimeleta kaa ngoma hiyo design.
Na ukakuja kama umevaa kila kitu baggy baggy.
Kila kitu bagi bagi. Cheki vile amekaa msi amevaa vitu bagi. Kama ni t-shirt amevaa bagi bagi. Kama ni jacket amevaa bagi bagi. Kama ni trousers amevaa bagi bagi. Na njumu jesi amevaa bigi bigi.
Mr. White manze tuna Lane Killer wamekuja manze tuna vitu bigi, vitu baggy. Munakumbuka manze enzi za kitambo, watu walikuwa wakivaa vitu bigi na bado baggy. Kweli manze all is gold na bado manze God is good. Mikono juu ko napenda vitu baggy, mikono juu ko napenda vitu bigi, dance nami ko napenda vitu baggy, vitu baggy, vitu baggy.
Nani anapenda vitu Alright, Baggy Baggy by Kwhite Clin.
Clean.
Watu wanapata wapi hiyo nyimbo and where do they also get to find you as an artist?
Platform zote mazee wasoa search Kwhite Clin. IG Kwhite Clin, pale YouTube wasewa share, wasewa subscribe kama Kwhite Clin Baggy Baggy. Facebook the same, TikTok mazee pia Kwhite Clin.
Okay. Kabla tusikize Baggy Baggy, karibu niseme kabla tusikize Kwhite Clin, but bado ni Kwhite Clin, si ni yako.
Of course.
But before we get to listen to it, maybe you had touched on things to do with ciphers. Unasema kitambo ulikuwa unafanya ciphers. Do you still do ciphers now? And ciphers zenye unafanya kama bado wazifanya ni zile za kushindana ama how do you go about that? Are you still doing ciphers?
Okay, juu mi natoka Thika to 37, so nakuwaga Thika Thika, wasa Thika Thika.
Dheka dheka.
So mi waga na tunakuwaga na ma show club. So hizi ma show club tunakuwaga nao Wednesday na Thursday. So tukiwa na hizi mashow mi waga na organize cypher. Unajua kuna wasanii ni wengi Thika.
Okay.
Wasanii wako places kibao, so unajua nikiweka poster kuna wasanii kutoka all away from wapi wapi wapi, wana come tuna meet, tunawaambia saa leo tuna nini, kuna challenge. So hii challenge nataka DJ nimeshampatia beats kadhaa kama mbili tatu hivi, nataka hizi after msanii akisha perform ngoma yake, so tunajimwaga kwa hiyo beat, tunapiga macypher, kila msanii ana spit nini nini, hiyo design tunazisukuma.
Yeah. Do you feel like that's the best way to go for any rapper, any hip hop artist? Like the more you do ciphers, the more you get to like improve your skills.
Of course unajua kuna msee ako pale mtaani anajiamini kama artist, anajiamini kama mimi ni rapper. Lakini akipata ile chance pia yeye akipata akikuwa pale kwa stage apewe beat move nayo, unaona huyu msee enyewe msee ako fit, ana spit, ni freestyle ana spit.
Okay. Thank you so much for coming. Kuna mafans ambao unataka kuongelesha isipokuwa wa Chelsea?
Wase wa Chelsea tu maintain hivyo, hiyo ngoma inakuja. Alafu wase wa Thika Thika manze kaa wote nataka kuwa big up sana. Alafu DJ wangu 6K huo ndio wako under management. Nawashukuru sana manze kwa kunishikilia, kunifikisha hizi masehemu na appreciate sana manze, na tuendeleeni hivyo hivyo mpaka next year.
All right, all the best in your music. Unique the DJ tuchezee Baggy Baggy by Kwhite Clin.